Mtazamaji na msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia mengi katika chaneli hii, karibu sana. Ni siku nyingine tena ambapo kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, ambapo nimekuwa nikikusogezea mambo mbalimbali hapa. Leo nakusogezea taarifa za majonzi na taarifa za huzuni. Najua kwa yule ambaye hajapata nafasi ya kuweza kusikia taarifa hizi itakuwa ni kama ghafla sana kwake. Na hii ni kazi yangu. Kazi yangu ni moja, ni kuhakikisha kwamba stori mbalimbali za gospel, mikasa mbalimbali, matukio mbalimbali yanayohusu Injili, lakini pia yale yanayotokea na yanawakuta watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakimtumikia Mungu kwa namna mbalimbali. Mimi kazi yangu ni moja, ni kuhakikisha kwamba ninakufikishia. Majina yangu ni Fidia Tinga. Leo ninakusogezea taarifa ambayo imeweza kuwashtua wengi, hasa baada ya kuipata taarifa hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa inayohusiana na kifo cha mwimbaji maarufu sana duniani Sister Osinachi kutokea nchini Nigeria, ambaye alichukua umaarufu mkubwa sana baada ya kuachia kazi yake iliyotamba na kutikisa katika dunia, wimbo wa Ekwueme. Najua yawezekana wewe ulikuwa ni kati ya watu ambao ulipenda sana wimbo huo, na hata unaposikia taarifa kuhusu kifo chake unaweza ukadhani ni kama ndoto. Lakini kwa kuwa yote haya yapo katika dunia, basi nami wacha nikujuze na nikufahamishe undani wa taarifa hii. Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutoka Nigeria aitwaye Sister Osinachi Nwachukwu, maarufu kwa wimbo wake wa Ekwueme, amefariki dunia katika hospitali moja iliyopo Abuja nchini Nigeria. Osinachi alifariki dunia jioni ya Ijumaa ya tarehe 8 Aprili 2022 baada ya kupambana na ugonjwa usiojulikana kwa takribani miezi miwili, huku vyanzo vingine vikidai ni kansa ya koo. Kifo cha Osinachi kinakuja ikiwa ni wiki mbili tu tangu kifo cha mwimbaji mwenzake Chinedu Nwadike. Mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 39 alidaiwa kuwa anaendelea vizuri kutokana na maradhi ya figo na alikuwa amepangiwa kusafirishwa kwenda nchini India kwa matibabu zaidi, ambapo yeye kifo chake kilimkuta Machi 27, 2022 kabla hajaondoka kwenda India kutibiwa. Hizi ni taarifa za majonzi hasa kwa wakazi wa Nigeria, lakini pia dunia nzima kwa ujumla, hasa wale wanaopenda kufuatilia mziki wa Injili kutoka mataifa mbalimbali. Ndani ya wiki mbili tumewapoteza waimbaji wa nyimbo za Injili mashuhuri duniani wawili. Wiki mbili zilizopita Chinedu Nwadike alifariki dunia, na leo unapata taarifa ya kifo cha Sister Osinachi. Hakika ni majonzi sana. Natamani kwa ufupi nikukumbushe baadhi ya nyimbo ambazo Sister Osinachi aliwahi kufanya na zikaweza kufanya vizuri katika tasnia ya mziki wa Injili duniani. Ni pamoja na wimbo wa Nara Ekele ambao alimshirikisha mchungaji Paul Enenche, lakini pia wimbo wa Ekwueme ambao alikuwa ameshirikiana vyema na Prosper Ochimana, na nyinginezo nyingi zinazopendwa na kusikilizwa, lakini pia kutazamwa na mamilioni ya watu duniani kote. Wimbo wa Ekwueme ulijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na maudhui yake, huku ukisambaa na kuimbwa na jamii kubwa duniani. Na kama ukifuatilia YouTube utaona ni kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri, yaani mpaka umauti unamkuta Sister Osinachi. Wimbo wa Ekwueme umetazamwa mara milioni 71. Unaweza ukaona ni namna gani wimbo huu ulikuwa umeshika na umekamata hisia za watu na kupendwa katika dunia hii. Unaweza ukajiuliza, hivi ni kweli Osinachi ndo amelala na hataamka tena? Hakika inaumiza, inajeruhi moyo na majonzi yametawala katika dunia, hasa kwa wadau wa mziki wa Injili duniani. Osinachi hatunaye tena. Ameacha mume, ameacha watoto wanne. Watoto watabaki bila mama na mume atabaki bila mke, na wadau wa mziki wa Injili tutabaki bila Osinachi.
Hatulaumu wala hatunung'uniki, maana hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mola haina makosa. Yeye ambaye alimleta Osinachi katika dunia hii na akabariki mioyo ya watu wengi, ameamua kumpumzisha. Hatuna budi kusema asante Mungu, na Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Niliyekusogezea taarifa hii mimi ni Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Hakikisha una subscribe hapo chini, lakini pia unaweza ukaelezea hisia zako namna ambavyo umeguswa hasa baada ya taarifa ya kifo chake, namna gani ulimpenda na unaweza ukamuelezea kwa namna gani. Basi hakikisha unaacha comment yako hapo chini, lakini pia taarifa hii unaweza ukashare kwa wengine ili nao wapate kufahamu. Asante na endelea kuwa karibu nami kwa mengi zaidi.